Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Libe TZ Learning Desk, subscribe, karibu sana. Twende moja kwa moja niweze kukupeleka kama unavyoona makanisa haya. Hapa ni nchi ya Misri. Tulipata bahati ya kutembelea wamonaki wakapweke hawa wanakaa jangwani. Tuliweza kuona vitu mbalimbali, na moja ya sehemu maarufu hizo ni Mtakatifu Antoni Mkuu kama unavyomwona katika picha hii. Tuliweza kufika maisha ya Antoni Mtakatifu na nukuu zake. Huko pia tuliweza kutembelea mazingira ya jangwa kwa Mtakatifu Paulo Mpweke wa Misri. Na hapa unavyoona ni maeneo ya bahari ya Shamu tukiwa ndani ya gari. Huyu ni Padre Gabriel wa Jimbo Katoliki la Moshi tunayesoma naye lugha ya Kiarabu. Hizi ni hoteli ziko bahari ya Sham kama unavyoona, Zafarana House, basi funduku kwa Kiarabu wanaita. Na hapa basi tuliweza kupata break kabla ya kuelekea jangwani zaidi kwa ndani, na hapa ni ufukwe wa bahari ya Sham. Kwa hiyo usikose video hizi kuzitazama. Ni kumbukumbu, huyu ni Padre Filimoni kutoka Kenya, Filimoni Kiptoo, na huyo wa nyuma ni mfanyakazi wetu katika chuo chetu. Basi tumefurahia kutembea mazingira haya. Hapa ni Padre Benedict, Padre Simoni wa Burkina Faso, Benedict wa Malawi, Father Gabriel. Na hii ni hoteli moja matata babu kubwa inayopatikana katika fukwe za bahari ya Sham. Imejengwa kama jabali, jabali kama mlima, kama wanavyoita hao watu. Kwa subscribe, share, comment uweze kufurahia mazingira haya. Tembea kweli uone. Na tuweza kufika tukaona ambapo takatifu huyo Paulo Mkapweke wa jangwani Misri, ambaye ameishi takriban katika miaka ya 290 300 baada ya Kristo. Maana yake ni kati ya Wakristo wa kale kabisa wa kwanza. Hili ni jangwa kama unavyoliona, hii ni sehemu ya jangwa tuliweza kupita. Hakuna alama ya uhai, hakuna manyasi, lakini ni mji ambao Wamisri wanajitahidi kufanyia kitu wanachokiita modification, waweze kutafuta maji kwa namna yoyote wapate, na wanajenga majengo kama mji mpya wanaita Masri Kidida au Masri Jadid. Kwa hiyo ni Egypt mpya wanavyoita, lakini jangwani huku. Basi safari yetu ya kuelekea bahari ya Shamu ilikuwa nzuri na tuliweza kujionea mambo mbalimbali. Ikumbuke kwamba monasteri ya Mtakatifu Antoni Mkuu ni kati ya ndio monasteri ya kwanza kabisa, manake zimejengwa kabla ya kina Mtakatifu Benedikto hawa, kina Abate Benedikto hawa wakapweke wamekuja baadaye. Kwa hiyo umonastism au maisha ya kipweke yamezaliwa nchini Misri. Basi na hapo naona huyo Mtakatifu Paulo ni tofauti na yule tunayemfahamu wa Tarso, wapi aliyepeleka Injili Efeso, Rumi. Hapana, huyu ni mwingine ambaye yeye alizaliwa huko Alexandria na baadaye aliingia migogoro na wanafamilia baada ya wazazi wao kuwa wamefariki, wakagombania mali na kishapo wakawa wamepelekana mahakamani. Basi tuna jengo hili tunaelekea kukaribia katika mazingira ya Bahari ya Shamu. Jengo hili tutaona mahoteli mazuri kweli kweli, matata. Basi baada ya kuwa wamegombana huko, yeye aliamua kuachia mali ndugu zake, akaamua kwenda jangwani kusali na kuishi huko, hakurudi tena Alexandria. Kufika huku jangwani, jangwa la Thebes, manake kutokea Alexandria, manake yani connection yenyewe manake ni bahari ya Mediterranean inayounganishwa na bahari ya Sham kupitia mfereji wa Suez. Kwa hiyo unaweza kuangalia, au kama alichukua ngamia akatembea kwa ngamia au alitembea kwa miguu, basi hatuambiwi mengi zaidi hayo. Lakini alienda akaishi mapolini huko milimani, na Mwenyezi Mungu akamsaidia. Aliishi miaka karibu 90 huko jangwani, hakurudi tena kwao. Na ndipo baadaye akawa amekutana na Mtakatifu Antoni Mkuu. Hawakuwa wanafahamiana kama wako jirani, ni mwishoni mwishoni tu Mtakatifu Antoni Mkuu akiwa katika pitapita zake, basi aliona mazingira ya uhai, akawa amekutana na huyu Mtakatifu Marko Mkapweke Mwarabu Misri. Na kishapo Mtakatifu Antoni Mkuu aliweza kubaki mazingira hayo hayo, wakaishi pamoja na Mtakatifu Paulo Mkapweke, na baadaye Mtakatifu Antoni Mkuu alifariki baada ya muda fulani. Kwa hiyo akawa amemzika huyu Mtakatifu Paulo Mkapweke, akawa amemzika Mtakatifu Antoni. Basi tuliweza kutembelea kaburi la Mtakatifu Paulo na tukaona kaburi la Mtakatifu Antoni Mkuu. Kwa hiyo tuliweza kujionea mambo mengi. Subscribe, share, comment. Ni mimi Libe TZ Learning Desk, mubashara kabisa hapa Misri. Kwa share, comment, subscribe, usiache kucomment kwa sababu mambo ni moto moto. Na tunaelezwa wakati fulani tungesema watu wasiojulikana kama kwa jina wanavyolitumia, walau tuseme walikuwa ni watu wanaokaa huko majangwani, wanaitwa mabedui humo. Waliwavamia wamonaki hawa wakapweke watawa, wakachinjwa karibu wote. Na ukifika hapo unaweza kujionea majengo yalivyojengwa. Walijaribu kujenga hivi kwamba wamejilinda ili wasiweze kuvamiwa, au hata wakivamiwa wabaki salama. Basi kuna namna fulani fulani ambazo walikuwa wameweka usalama wao. Kwanza ukifika hapa Misri, hapa jangwani wanapokaa, utajionea wewe mwenyewe majengo yao. Majengo yao hayo ya awali ya miaka hiyo hayakuwa na milango. Ni jengo lilijengwa moja kwa moja, hafu kwa juu yaliwekwa madirisha. Yani yalijengwa ni majengo mawili ambapo ikitokea shida fulani basi wanatoka sehemu jengo moja wanakimbilia jengo jingine, halafu daraja lilikuwepo pale linavunjwa. Likishavunjwa wanabaki kule, wanakuwa na kamba na namna, yani hiyo kamba na kama kikarai fulani au kindoo fulani ambacho wakitaka kushuka wanashushana kwa zamu moja baada ya mwingine. Basi ni vitu vya kuvutia sana. Ikumbuke kwamba ukifika huku Misri utajionea mambo mengi sana. Tumeweza kufika sehemu ambazo Bwana wetu Yesu Kristo na familia yake tuseme familia takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu waliweza kufika na kuishi, na tukaona vijito, tukaona mti walipoweza kupumzikia, Na maji waliokuwa wanatumia kisima bado kipo. Yani mambo yanavutia sana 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 sana. Lakini pia tumeweza kufika jiji la Alexandria. Jiji la Alexandria, ndugu mpenzi mtazamaji wa Libe TZ TV hii ambayo iko chini ya Padre Simon Liberio, Jimbo Katoliki Kigoma. Najaribu kukutembeza sehemu nyingi nyingi. Ni kwamba tuliweza kufika pia Alexandria. Ikumbukwe Alexandria ni jiji kubwa baada ya Cairo, na jiji huko Alexandria limetoa watakatifu wengi, ndiko wanakotoka kina Mtakatifu Sirili wa Alexandria, Mtakatifu Athanasius, watakatifu wengi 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 wengi, Mtakatifu Justin mfiadini, mwanateolojia nguli, na wengi wengi, akina Mtakatifu Katalina wa Alexandria. Na huko Alexandria, hilo jiji, ndiko alikozikwa mwinjili Marko. Kwa hiyo utaweza kuona huko ndiko kuna kaburi lake, japo masalia yake baadaye yalihamishiwa huko Italia. Basi subscribe, share, comment, utafurahia kweli kweli. Na Alexandria ukifika pale utaona Mediterranean Sea, yani bahari ya Mediterranean ambayo ndio inayounganisha Ulaya na Asia huko. Na ikumbukwe kwamba Wamisri waliamua kuchimba mfereji ambao unaitwa mfereji wa Suez au Suez Canal. Huo mfereji ndio kwa kweli ndio unaunganisha bahari ya Sham na bahari ya Mediterranean, na hapo ndiko tungesema ndipo meli karibu zote zinapitia hapo zikitokea Ulaya, zikiwa zinaleta vitu mbalimbali Afrika. Share, comment, subscribe, mrushie ujumbe huu rafiki yako, endelea kufurahia na sisi. Ni Libe TZ Learning Desk. Subscribe.